Huyo.
Amen.
Neno haki nilikuwa nikichungilia kisomi neno haki kwa ushahidi, na ili tujue kwamba neno haki lina nguvu kiasi gani, limenenwa mara 631. Ndipo nikaelewa kwa nini Mungu atawahukumu watu kupitia kitu hiki haki. Haki ni mtaji wa mtu anaotembea nao. Ana jirani kwa haki, ushuhudiwe haki.
Amen. Amen.
Ukiokota cha mtu mrejeshe.
Amen.
Usitamani vya wengine, wala kitu kisicho chako kiwake hicho ni hicho si chako kweli. Huyo anaitwa mtu mwenye haki. Wana mizani, anachekecha, amwangalie mstahiki katika watu. Kisikia huyo amejipatia sifa ya kupata cheti, usije ukafikiri tu ni kwa kushangiliwa, kwa kupigiwa makofi kama mnavyopigiwa kwenye viwanja vya siasa. Watu wa mbinguni hawapo hivyo.
Amen.
Wanachungilia wenzio kwa viwango vya ajabu. Mungu anachungilia kwa viwango vya ajabu, mwanangu, mpaka upate sifa, upate cheti cha kusimama na cha kuweza kumwakilisha Mungu, mpaka amekuchungilia kwa viwango.
Amen.
Yale usio na uwezo nayo anakusaidia yeye mwenyewe.
Amen.
Anajua pana kaubinadamu hapo, humanities. Kaubinadamu upo ule, anakufunika yeye mwenyewe kwa damu yake.
Amen.
Na kwa uwezo wake anasema haya asingaliweza mwanangu. Hili nitaka nikwambie, kila ufanyacho jitahidi kuhakikisha kwamba unajipatia sifa ya kuwa mwenye haki.
Amen.
Mfatembea wajue anatembea mwenye haki. Hao ni wanadamu, lakini mbinguni ni zaidi, wanaendelea kukuchunguza. Na ukichunguzwa na wa mbinguni una heri wewe kuliko ungechunguzwa na wanadamu. Maana wanadamu hawana kitu cha kuweza kukuchunguza kiasi kwamba hata wakikuchunguza wakupatie nini. Lakini ukijipatia sifa za haki za watu wa mbinguni wakasema qualify, wewe una mtaji wa hapa mpaka mbinguni.
Amen.
Wewe ni wa milele. Ndicho walivyochunguzwa akina Henoko, ndivyo walivyochunguzwa akina Ayubu.
Amen.
Wakachunguzwa, wakapepetwa, wakaletwa kwenye mizania, wakasema akina Nuhu akasema hakika huyu ni mtu mwenye haki, mkamilifu wa moyo, sio mkamilifu wa akili za kufanyia biashara, mkamilifu wa moyo, mwenye kuhofu, mwenye kumhofu Mungu, anayetembea akijua kabisa ya kwamba kwa kuwa jicho la Mungu ni kama jua linaloweza kuiangaza dunia yote kwa mara moja, Mungu siwezi kujificha pahali, maana ananitazama.
Amen.
Na hayo ndiyo maneno aliyoongea kijana anayeitwa Yusufu. Ni kweli niko peke yangu katika nchi ya wageni, mbele ya bosi. Ilitakiwa kila kitu akasemage naam, kila kitu ndio bosi, kila kitu sawa. Lakini Yusufu